Wananchi wapendwa,
Muungano wa Azimio uliendeleza injili yake ya inawezekana
wananchi wapendwa,
hii leo wakitua kaunti ya Trans Nzoia na Bungoma.
Mkienda kupiga kura nyinyi wote pigia kura baba, kwa sababu inajulikana tayari kuwa kwamba baba atashinda kura. Azimio inashinda na 70% of the vote. Ile jamaa ya Sugoi tunashinda yeye na kura milioni 3 tayari, hakuna mahali ataenda. Na anasema kuwa kwamba ati ataibiwa. Ataibiwa nini? Na sisi tunajua mfalme wa wezi, mfalme wa wezi hapa Kenya ni nani?
Kampeni ya Azimio ikianza kurindimwa katika kaunti ya Trans Nzoia ambako kinara wa Azimio Raila Odinga ameahidi kupiga jeki sekta ya ukulima kwa kupunguza bei za bidhaa.
Tulisema na yuko katika manifesto ya Azimio, tutaimarisha ukulima katika taifa letu ili nchi yetu iwe iko na chakula ya kutosha kulisha watu wetu na wengine tunapeleka ng'ambo, sio? Kwa hivyo hapa kwa mfano wale wakulima wa mahindi watapata msaada kwa upande wa vifaa vya kilimo, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea na kwa upande ya soko. Sawa sawa? Tumesema bei ya mbolea serikali itafanya subsidy, tutashukisha kutoka 7,000 ambayo Mtembea amesema hadi shilingi 2,000 kwa gunia moja.
Ni katika eneo la Kitale ambako muungano wa Azimio ulicheza kanda ya sauti wanayodai ni ya naibu wa rais William Ruto akizungumzia wamiliki wa mashamba eneo la Trans Nzoia, matamshi ambayo wana Azimio waliyataja kama ya kugawanya Wakenya.
Muna haki kutoa direction yenu na kusema no to William Ruto and all divisive politics, na kumwambia Trans Nzoia hii ni yetu sisi zote na hakuna siku yeyote atang'olewa hapa. Tuko pamoja?
Hapa kuna Waluhya, kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, kuna Wakalenjin, kuna Wakamba na kadhalika, sio? Pale wewe huko hapa ni yako. Hakuna mtu anaweza kutoa wewe hapa. Hapa ni Kenya, si hapa ni Kenya? Si wewe ni Mkenya? Si wewe ni Mkenya? Huyu ambaye anaongea kama namna hiyo si mtu mwenda wazimu? Tunataka kuhakikisha nyinyi ya kwamba hakuna mtu ambaye ataguza nyinyi hapa.
Baada ya kuiteka kaunti ya Trans Nzoia, msafara wa Azimio ulitua katika maskan ya jamii ya Bukusu, kaunti ya Bungoma,
Governor,
wakitangamana na wakazi wa Kimilili na Naitiri.
Nataka kuwaelezea kwamba opinion poll imesema ya kwamba Raila Amolo Odinga ndiye anakuwa rais wa tano. Amerika wakati ya Obama walisema ati Mwafrika Obama hawezi kuwa. Opinion poll ikasema Obama ndio rais atakuwa wa Amerika. Alikuwa ama hakukuwa? Wakaja juzi wakasema Biden, Joe Biden, wakasema ati hatakuwa, ati yako miaka 70. Ye ni nani rais wa Amerika? Si ni Biden. Sasa sisi tujivunie Raila Amolo Odinga kama rais wa tano.
Odinga hapa akiweka paruanja kapu lake la minofu kwa kuahidi kuwa atajenga viwanda katika kaunti zote nchini kufanikisha nafasi za kazi.
Tumesema tutaki kupeleka mahindi yetu ng'ambo kama hapa yetu, watu wetu hapa wako na upungufu. Tena hatutaleta mahindi kutoka nje kama tujanunua hii ya hapa yetu. Sawa sawa? Tumeelewana vizuri?
Wapambe wa Odinga wakidai kuwa mageuzi ya kiuchumi nchini yamo tu langoni iwapo Odinga atachaguliwa kuwa rais.
Nyinyi mnajua Prime Minister Raila Amolo Odinga alipokuwa Prime Minister miaka 5, uchumi wa Kenya uliendelea zaidi miaka yote. Si ni kweli hiyo? Sasa mutachagua Raila au mutachagua mtu ambaye alichukua miaka 10 anatangatanga?
Viongozi kutoka jamii ya Mulembe wakitoa hakikisho kwake Odinga na Rais Uhuru Kenyatta Kuwa eneo hilo limeshakubali mwito wa Azimio na lipo tayari kumuunga mkono Odinga debeni.
Tujivunie Raila Amolo Odinga kama rais wa tano. Hii vitu vingine nyinyi mnajua, hata nilikuwa kwa hii uwanja, si mnajua? Si mliniona? Si nilikuwa upande ule? Na sasa niko upande gani? Si niko hapa? Network ya huko ilifail. Sasa network ikashika Raila Amolo Odinga. Sema baba! Baba!
Kwa hivyo mimi naomba tarehe hiyo, tarehe 9 mwezi wa 8, kila mtu aamuke asubuhi mapema. Kura ya kwanza apigie Raila Amolo.
Muungano wa Azimio unasaka kuvuna kura zaidi katika kaunti ya Trans Nzoia na Bungoma, kaunti ambazo zina jumla ya piga kura 339,622 na 559,850 mtawalia waliosajiliwa. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.
Nywe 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 nywe. Muulanga.